Moja kati ya andiko la Askofu Mwamakula kuhusiana na hotuba ya rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi akiwa anazungumza siku ya jana wakati akiwa ni siku ya kilele cha sheria. Kwa hiyo yamezungumzwa mengi sana, lakini moja kati ya maandiko ambayo ameandika Askofu Mwamakula ameweza kuandika kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Wakili Boniface Mwabukusi. Kwanza amesema hotuba ya rais wa TLS Boniface Mwabukusi ni hotuba ya kwanza iliyo rasmi kuvitaja vitendo vya utekaji mbele ya mihimili mitatu ya dola: rais, spika wa bunge na jaji mkuu, na mbele ya macho ya jumuiya ya kimataifa. Kwangu huu ni ushindi mkubwa kwa Mwabukusi na TLS kwa ujumla. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Askofu Mwamakula kuhusiana na kile ambacho ameona ni vyema kwa kile ambacho amekifanya Wakili Boniface Mwabukusi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema wenzako hawakutaka hivyo, walitaka afike pale ampongeze rais, amsimange na amkejeli. Kuna watu wamerogwa vibaya. Mwingine anasema yes baba, pia mimi nimeliona ni hatua kubwa, tunaanza polepole, tutafika tu, lakini watu wa X walitaka Mwabukusi aonyeshe ukubwa wake, aanze kuanzisha vita na ukakasi, kuuliza maswali ya moja kwa moja kwa rais na mengineyo mengi ambayo hotuba yake imechunguzwa kwanza. Mwingine anasema Mwabukusi ni mtu wa ajabu kweli kweli, kumbe alimpigia bure kabisa, ndio huyu yule Mwabukusi, hakuna hotuba yake pale, aende kulamba miguu ya Samia. Mwingine anasema kwamba kwa kweli kaongea vizuri, ila anaonekana kama karambishwa asali, hatujamzoea kuongea vile yule bro. Mwingine anasema kasema jaji mkuu kaweka stendi za kimataifa pale. Mwingine anasema tatizo letu ni kushindwa kusoma katikati ya mistari. Kuna hotuba wengi walimwandikia Mwabukusi ya kumshambulia mahakamani kuhusu Dr. Slaa. Rais aulizwe waliopotea mnahitaji vipi? Jaji mkuu kwa ujumla atangaze vita, hapo angeonekana hajarambishwa asali. Mwingine anasema safari ya kukomesha utekaji imeanza rasmi. Mwingine anasema askofu, mimi sijasikia hiyo hotuba, ila nimeambiwa hajasema mambo muhimu ya kusikia kama kina Soka, Kibao na Chaula. Mwingine anasema wote nyie ni wanafiki kweli kweli kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Mwingine anasema mbona wanaharakati wanasema jamaa kalamba sukari. Mwingine anasema Mwabukusi ni mtu kweli kweli. Mwingine anasema askofu huyu mtu hajalamba asali kweli, mbona mheshimiwa anatabasamu sana. Mwingine anasema CCM kuna lugha zikiongea wanakuelewa, hata wewe unajua. Sasa sababu ya leo hakutaka kuongea CCM kamuelewa, basi atatumia lugha inayotumika. Mwingine anasema yani Mwabukusi ni mtu wa kuomba aongezewe vocha, aongezwe gari kweli. Mwingine anasema Mbowe alianza kama Mwabukusi. Mwingine anasema hotuba ilikuwa nzuri na akaongea swala la watu kupotea na kuuawa. Mwingine anasema askofu mwenye hotuba nayo ile ni hotuba ya kusifia, ina tofauti gani na hotuba za Sungusia? Unasifia mpaka tajiri ananuna. Mwingine anasema Mwabukusi kazingua, hata kumtetea haaminiki tena huyo kwenye mission. Nimeshajivua kwake. Mwingine anasema kwani hao mataifa hawajui ikiwa kweli wanauteka, kwa hiyo vikripu vya wananchi haviwafikii huko. Lakini mwingine anasema askofu wa aina yako wanazidi kuongeza wasiwasi juu ya dini. Dini ni kikundi cha watu waliojivika uwakilishi wa Mungu kufyonza pesa za watu wa ajabu. Mwingine anasema anapoteza muda tu, bora aingie madarakani. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Askofu Mwamakula kuhusiana na hotuba ya Wakili Boniface Mwabukusi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.